Wewe bi mkubwa wewe misele bwana baadaye kama vipi?
Haya, unaenda wapi? Kumekucha tena. Kila siku nakwambia kwa vijiweni.
Mimi naenda hapo kwa wanangu hapo mara moja.
Rudi ndani, nakwambia rudi ndani.
Mimi naenda hapo kwa wanangu mara moja.
Rudi ndani nakwambia kwa vijiweni kila siku.
Nakuja sasa hivi bi mkubwa naye bwana unazidi nini ngolo wanje bwana.
Wewe mtoto wewe utalokupata utalia na Mungu wako.
Nakuja.
Haya.
Yaani mtaa huu. Huu mtaa kwa nini watu wananichezea sana? Alafu wananichukulia mimi poa poa kabisa. Ni hivyo wanajua mimi ni mzee Kitupe. Yaani mimi ndo mzee Kitupe, nimetoka zangu Rufiji. Yaani kwetu Rufiji, nimezaliwa Rufiji, nimekulia Rufiji. Alafu wananichukulia poa poa kabisa, yaani poa poa kabisa. Yaani nataka niwanyoshe mtaa, nataka niwanyoshe. Alafu sasa sio nijigeuze nyoka. Mbona kila siku ninavyojigeuza paka hivi? Wananichukulia poa poa kabisa yani. Alafu kuna vijana wale wauni wale siku moja juzi pale walikuja pale nyumbani kwangu, walijifanya aliniibia simu yangu wale vijana wale. Ngoja nilikuwa niende nikaonyeshe chezo. Alafu kijana kwangu pale mimi napajua pale kijana kwangu. Yaani leo nataka niende nikaonyeshe bonge la chezo. Yaani bonge, yaani chezo ili hapa ili. Nakumbuka nishakuonyesha kule Sumbawanga. Alafu Sumbawanga wenyewe wakali, lakini mwenyewe pia niliwaonyeshia ili chezo leo. Ngoja niende nikawaonyeshe. Wanajifanya wao uwezo sana. Ngoja nikawaonyeshe ili chezo leo.
Hawa. Mimi niliwaambia mitandaoni kuna mambo, ona kazi. Si yale yale. Yale yale tulikuwa tunaongea jana bwana kwa labisha si yale.
Jana umebisha kweli kweli.
Ah. Haya bisha tena. Haya angalia. Bisha tena.
Ila wanangu yote tisa. Twendeni mbele turudi nyuma. Swala mzee Kitupe kwa mchawi mnalionaje?
Ah. Wewe naye kila siku unaongelea swala moja yule mzee ni noma. Yaani yule mzee ni mchawi kwa hapa mtaani hapa. Kuna mtu asemjua mzee Kitupe mambo yake.
Sikia kwambie, unaona ule mti wa kina mzee kwa mama Kesido? Sasa ule pale mjukuu wake mzee Kitupe aenda kuangua yale matunda ya si matunda gani?
Makomamanga.
Ehe, hayo hayo. Yule mama Kesido akampiga sasa. Mjukuu wake mzee Kitupe. Unajua kilichotokea nini? Kaukausha ule mti. Yaani yule hata kutana njiani hapa, kausha. Yule hata ukimsalimia, yani umsalimie eti kwa nongo eti mzee Kitupe sijui unamchangamkia.
Ah, miayucho. Miayucho.
Anakupenda.
Yule mimi nikimuona yule, ah bwana babu shikamo, nimemaliza.
Hata.
Yule. Vipi huyu?
Poa vipi?
Aha. Kijana, nimesikia stori zenu zote, mimi sijui mchawi sio nini. Sasa nataka nikuonyeshe picha lenyewe, maana siku zote ulikuwa hujui kwa nini stilingi katika picha hapo. Sasa leo nataka nikuonyeshe.
Walikuwa wanaongea si unaona bwana.
Na wewe mwenyewe pia ulikuwepo. Nisikilize, na mashamba yangu kule vijana kibao natafuta kwa kwenda kunilimia. Sasa wewe leo tunaenda.
Mzee sio mimi, mimi sijaongea mimi.
Tunaenda.
Mimi sijaongea mimi, sasa umeniona.
Wewe kijana, tunakwenda. Kijana tunakwenda. Ngoja tuende.
Mzee sijaongea mimi.
Nasema tulieni. Tulia. Tulia. Nyie vijana mmenisumbua sana sana. Sasa leo nataka niwaonyeshe. Wewe unakumbuka ulichonifanya ni nini? Ha?
Yako unaweza kwa sokoni kumbe kuna kibete chako hapa, si ndio? Alafu wewe kijana wewe. Hivyo unaona wanawake wote kutembea nao mpaka mama kutembea na mke wangu, si ndio?
Mzee, bahati mbaya.
Nisikilize kijana wangu, hapo ulipoingia kuja ni pabaya, nitakupoteza mjukuu wangu.
Sio mimi, nisamee mzee wangu.
Sikiliza, mimi sijakuja kuomba ushauri hapa. Wewe sikiliza, wewe endelea na wewe mke wangu, mimi naenda zangu. Ila kijana nakupa siku hizo, nakupa siku mbili tu, lakini lazima nikupoteze. Yesu ushakumbuka tayari, yani leo lazima nikuonyeshe ushenzi. Na wewe? Ha? Unakumbuka ukumbuki? Unakumbuka ulichonifanya ni nini wewe? Ha?
Yule mzee Kitupe acha mwanangu, hadi yule sio poa. Yule jana nimemuota live.
Mimi mwanangu, yani wewe umemuota, mimi babu kuna michanga inadondoka kwenye bati. Unasema kumuota babu?
Wewe acha bwana. Yule mimi mzee nikimuona na mind sehemu yote, yani yule nikimuona.
Wajukuu zangu wa mjambo.
Oa mzee, sikiliza, oa.
Wa mzee.
Njoo.
Unaniita mimi mjukuu wangu?
Njoo.
Unaniita mimi mjukuu wangu?
Hebu shika kwa nimaliza naye, shika. Kwa mzee mimi nakukuita usikia. Nakukuita usikii. Sikia nakukuita. Nyanyuka juu. Wewe mbona kwa mchawi mchawi?
Wewe mjukuu wangu, kwani mjukuu wangu
Wewe mbona kwa mchawi mchawi?
kwani
Afu mzee mikato unaoleta wewe unajua sio kweli.
Hebu tulia, tulia. Tulia.
Oa wewe mzee.
Tulia, hebu tulia. Tulia.
Tulia kwanza hivyo hivyo kwanza.
kwani mjukuu wangu nimekufanya nini
Vipi?
Tulia kwanza, sio
mjukuu wangu?
Wewe tufanye.
mjukuu wako na mjukuu wewe kama sisi wewe.
Nisikilize ni kwanza.
Sasa tufanye maendeleo yetu kwa sababu yako wewe.
Kwani mimi nimefanya nini wajukuu?
Kwa sababu yako wewe.
Nini wewe? Toka tembea kwanza kama vipi?
Tembea.
Basi nigasi tena.
Tembea.
Umekumbuka? Sasa leo na wewe lazima niwaonyeshe kitu. Na wewe kijana wa mwisho. Wewe kijana. Ha? Unakumbuka ulichonifanya ni nini wewe? Ha? Haukumbuki, si ndio eh? Sasa na wewe leo nakuweka katika listi. Yaani leo wote nataka niwaonyeshe ushenzi. Nataka niwaonyeshe kwamba mimi ndo mzee Kitupe. Mimi siwezekani. Mimi ni mzee Nuksi. Mimi ni mchawi. Sasa leo nataka niwaonyeshe ukenge. Yaani leo nataka niwaonyeshe ukenge.
Nakaribia siku ya pili sijamuona mwanangu. Nimezunguka vituo vyote vya polisi, bado sijampata mwanangu. Au amepotea kwenye mazingira ya Kiswahili? Ngoja niende kwa yule mtaalamu, anaweza kunipatia jibu. Tena ngoja niende sasa hivi, sijui nitamkuta.
Bwana Tunu, samani. Na shida na wewe. Mwanangu, bora nilivyokuona. Yaani acha, na shida mwenzio hapa. Naomba tu nisaidie.
Shida gani?
Na siku ya pili leo mwanangu sijamuona toka alivyoondoka majuzi mpaka hivi leo sijamuona, na hata sijui yuko mtaa gani.
Mwana huyu huyu?
Mwanangu huyu huyu. Kwa hiyo naomba unisaidie, niko chini ya miguu yako.
Hebu naomba mkono. Shaji. Hiyo kazi ndogo sana. Sijali. Basi subiri nikapeleke begi hivi alafu nirudi nakuja. Sawa.
Nashukuru.
Hodi hodi.
Bora karibu, karibu, karibu. Karibu, karibu. Karibu.
Kabla hujakaa chini kwanza naomba niletee ungo na kioo. Kaa chini, kaa chini. Nikae hapa mama. Kaa hapo
Sasa mama, nilikuwa naomba kwanza kifungu mkoba. Ah, hamna shida mama.
Sasa mama, umeona eh? Umeona?
Eh, mwanangu! Jamani mwanangu.